Bye. Usikie salama.
Bebe, mambo.
Poa. Poa.
Asante. Elia. Eli, Elia. Njoo nikwambie unisikilize. Hapo shali. Yaani ukisikia siku mbaya afu asubuhi leo udugu.
Nini tena?
Kilichonikuta.
Au ndo umeitwa huko nje tu ukashangae gari? Usipewe hata mia, upigishwe na story tu.
Yaani wewe ujiulize nimekuja na simu na nilitoka sina simu.
Niseme imekuwaje?
Hela nimepata na kufumaniwa juu. Yaani hapa nimepoa.
Yaani vizuri. Umefumaniwa na nani?
Ina maana ujiulize kama nilitoka sina simu sasa hizi nimerudi na simu.
Yaani kwamba sijaelewa kwamba anapofika yule bosi, unajua bosi na huyo bodaboda. Yaani bosi kakutana na bodaboda au yaani imekuwaje? Yaani hapo sijaelewa.
Sikia nikwambie. Napokea tu ile hela, nageuza kichwa mama. Eli huyu hapa.
Yaani umenishtua. Yaani nikafikiria ni umekuta upo na huyo Eli. Yaani Eli bodaboda huyo ndo kuumiza kichwa hivyo.
Sikiza nikwambie Keti. Yaani unavyokuambia mwenzako nimependa, uwage unaelewa. Unajua maana ya kupenda wewe.
Kama una story nyingine, naomba uinuke ukapike, maana leo zamu yako. Na leo unajua ni weekend, kazini mapema.
Kupika nitapika, lakini mwenzako tuangalie namna ya tuangalie namna tunaweza nikampigia huko hata nikajifanya kama uliniagiza kuna mzigo nikupokelee ili tutengeneze, nisaidie.
Jamani.
Akia Mungu tena.
Yaani sikia ngombe kitu dadangu. Kwani yaani unashindwa kudili na wanaume wenye hela, unahangaika na bodaboda. Yaani bodaboda kwa hela yako upande.
Basi. Nimeshasema haya basi.
Kapike. Kasirika, nuna, utajua mwenyewe, ila kapike. Eti malaya kapenda. Jamani, huu mwaka nitaona mengi. Oh, sina moyo wa kupenda, sina moyo wa kupenda. Sasa hivi hapa makelele mengi. Kapike. Tena usiniambie masuala ya heli. Ongea masuala ya mabwana wengine tu. Mwanamke wako anapiga.
Karibu, salamu. Karibu.
Asante.
Vipi dada? Karibu.
Yaani sitaki kuamini kama wewe ndo chanzo cha kutokuwa na amani kwenye familia yangu.
Makubwa.
Yaani sitaki kuamini kabisa. Ni hivi dada, naomba uachane na mume wangu. Yaani umwache kabisa, yaani utuache. Kwa sababu simu zako za kichokozi naziona, meseji zako zisizokuwa na maana naziona. Sijui unanielewa? Sijataka kutafuta kwenye simu, ila nimetaka nije nipaone hadi unapokaa ili nikuone kabisa.
Shoga yangu mbona kelele?
Yaani unafikia tena naelewa. Tangia amefika hapa anaongea simuelewi chochote. Labda tu yaani
Shida nini?
We dada, utanielewa tu kwa sababu mguu ulikuwa sio wako. Atakuelekeza mwenzako nikishaondoka. Ila sitaki muifuatilie ndoa yangu. Mniachie amani yangu. Yule ni mume wangu. Najua nilipotoka naye. Nyie mtuache kama tulivyo. Hivyo tu dada, nadhani utakuwa unaelewa nani namuongelea.
Kwa hiyo shoga yangu sitaki kuamini kwamba huyu hapa huyu ndio mke wa Eli.
ndo hivyo kituko hiki jamani.
Sasa we dada, shoga yangu hivyo ukikaa ukimwangalia udada vizuri, ukimpandisha, ukimzumu vizuri, alafu mzingatie, unaona anaendana kuwa kama mke huyu. Mimi naona anaendana kuwa kabisa kama dada wa kazi. Alafu unajua yeye alituambia kwamba kwake anaishi na dada wa kazi. Au ndio huyu?
Nikwambie kitu. Mwanaume anatakiwa, yaani wewe utakiwa anze kumkanya mumeo kule kwako ndo uje kuongea na mimi. Yaani yule ndo utakiwa ongee naye, sio hapa. Yaani hapa naweza nikakupiga nikakuvuruga na hauna cha kunifanya.
Kwanza tena yani tena ongea kwa sauti, maana unaona atakuwa hata hakusikii vizuri. Alafu sikia ngwambie kitu madam. Wewe inaonekana mwanaume wako ushashindwa kumtunza, na ulivyoshindwa kumtunza amepata sehemu ambayo anatunzwa. Ndio hapa sasa. Mke.
We dada, umeolewa?
Hi? Niolewe? Kwani uliolewa analipuga mshahara mwisho wa mwaka?
Sikia nikwambie kitu. Kazana kula. Yaani kazana kula unenepe. Mtu mwenyewe mwembamba alafu mfupi. Yaani wenzako wanakuwaga wembamba alafu warefu.
Jamani.
Yaani wewe mwembamba alafu mfupi, kinatokea nini?
Yaani huyu kituko kabisa, ni kituko jamani.
Sikitiko kafata nyama.
Duniani kuna watu.
Maana hauelewi nini mimi ninachokiongea. Sasa iko hivi, nyie si ni mashangazi? Basi endeleeni kuwa walezi wa wana.
Subiri nikwambie kitu.
Na shoga yangu.
Kituko
Na shoga yangu umeharibu nini kwa Eli kwamba ameanza kubadilika kwa mke wake?
Sikiza nikwambie, saizi Elia nimemweka hapa. Yaani hafurukuti aongee, yuko hapa. Sio, unanielewa dada?
Na venye wewe naye sitaki ushauri na mimi niende.
Kucha. Yaani wewe shoga yangu ninachokupendea kitu kimoja tu. Ukinikutana gombana unaingilia ugomvi, tunalianzisha, tukilimaliza sasa ndio unaanza kuniuliza, "Eh, shoga yangu ulifanya nini pale?" Nikikuelezea niliabolonga unakimbia. Ama hapa shoga naye.
Mwanangu, sio siri. Yaani haya mambo anayokuambia sikutanii kabisa kabisa, hichi kitu kiko real kama nilivyokuambia. Yule sio mhudumu. Yaani toka siku namleta mimi nilijua kabisa hili ni tatizo. Kanitia hasara nyingi. Amepigana sana na wateja humu ndani. Anawajibu vibaya wateja humu ndani. Mimi kiukweli nimeona kile kitu kimeniuzi sana. Kimeniuzi mpaka ndio kipindi nimeona kabisa ni bora nimtoe hapa kabisa. Hivi sasa ninavyoongea namtafuta, nikamstopishe kazi, arudi anakoenda, aende anako.
Sikia sasa bro, huko unakofika unafika mbali sana.
Wewe
Ujue yule pale kwanza nilikomtoa, kitu cha kwanza nasikia saizi amekuwa ni mlevi. Alafu ni mara ya kwanza kunywa pombe yule.
ni mlevi sana. Ni mlevi, sio yaani mlevi aliyekubu mbaya zaidi akilewa anaanza kugombana na watu.
Sasa brother, hapo ni kukaa naye kwanza uongee naye.
Wewe wale wahudumu wenzia nikaa nao sana. Wamuelekeza vitu vingi sana. Lakini bado ni mbishi, yaani ni mtu fulani ambaye hapendi kuelekezwa. Wewe nitafutie wahudumu wanaoeleweka, mimi nakulipa pesa. Mhudumu ambaye anaelewa, anaheshimu kazi, anajali kazi. Mhudumu anapigana na watu.
Mhudumu anabaki kama bounce, kama ndonga. Yaani muda wote anaanza vurugu tu, maugomvi maugomvi. Wewe nitafutie wahudumu ambao wanaeleweka. Sitakiwi ni wahudumu ambao ni shida shida, tunabaki tunagombana gombana humu ndani, anapiga piga wateja, wateja anapungua muda anaondoka, anawajibu vibaya, anarusha rusha vyupa. Mwisho wa siku mimi wateja wote wanaondoka humu ndani. Naanza kupata hasara hapa, na niletea wahudumu wanaoeleweka. Mimi nakupa pesa nzuri. Yule namfukuza kazi leo, habaki kwenye baa. Wewe kama unamuonea huruma, muone huruma, mpeleke kwenye baa nyingine, lakini sio baa yangu.
Hapo amesha mzee.
Unajua nini? Moyo wenye kuchoka hautoi jasho, ila unatoa maamuzi.
Nimeona kutafuta.
Mimi nipo huku toka asubuhi.
Sikia. Nimekuja hapa kwa jambo moja. Kuanzia saa hizi sitaki nikuone. Kwa kuanzia saa hizi fanya mambo yako, kila kitu chako, ondoa, chukua nguo zako, si vitu vyako, ondoka kwenye ofisi yangu.
Subiri kwanza meneja, mimi nimekosea.
Nimesema ondoka. Wewe nani mtu ambaye sio mwelewa? Kutwa kila siku napokea malalamiko yako, unagombana na wateja humu ndani. Eh? Sitaki nikuone.
Mimi meneja, mimi
Embo, sipendi kubishana na wewe. Sipendi mimi kubishana na wewe. Mimi fanya mambo yako, kama nakunywa kunywa, chukua vitu vyako, chukua nguo zako, ondoka. Mimi sipendi kubishana na wewe. Hii ni ofisi yangu, usinitie upumbavu. Vipi wewe? Unataka kunipanda kichwani hapa? Una kama hivi umeshajihimu kunywa hapa. Wenzako muda wa kazi hawajafika bado, muda wa kazi bado. Wewe upo hapo unaenda kulewa. Nadhani toka jana unawaka nalewa lewa tu. Wewe natoka. Nikirudi baadaye sitaki nikuone. Ondoka. Sitaki kabisa nikuone.
naomba nisamehe.
Kusema kitu gani ungekuwa nataka nikusemee? Nishakupa last chance. Ina maana ungekuwa na akili zako timamu basi ungeitumia last chance vizuri. Ungeheshimu kazi. Ondoka. Yaani hichi kitu sitaki hata nikuone.
Meneja, naomba nafasi ya mwisho. Meneja.
Ya hui.
Hatima yangu iko wapi? Maana siishi kulia, kifungo kimeacha shati, naumia. Thamani yangu iko wapi? Maana sioni na papasia, mwili wangu yani dhoofu, manyanyaso ninayoyapitia. Kuna muda natamani malaika wa mbinguni aje anichukue, maana kwezi shida siziwezi.
Yeah. I love you, baby.
Mke wangu, ukiona mwanaume anaomba msamaha, basi ujue amekubali na amekiri kosa. Si leo hii mume wako niko hapa tena, niko chini ya miguu yako, nikikuomba nafasi nyingine, pia nikikuahidi kwamba haitojirudia tena. Naomba unisamehe mke wangu, please.
Nakupenda siwezi enda mbali. I believe in you, Ni kama upepo ufate bendera.
Nakuletea.
I love you.
Nakupenda.
Napenda jamani.
Mungu wako siwezi yako sijaisahau.
Asante.
Kwa tena angalia nini? Nadhani pata nafasi tutatoka.
Ai. Jamani, unajua nakupenda sana.
Najua mke wangu.
Sasa usirudie tena hayo makosa.
Kamwe haiji kujirudia.
Kweli.
Sure.
Apia.
Wallahi.
Sawa mwanangu. Nikupikie nini?
Leo hatupiki.
Kwa nini?
Hii zawadi niliokuletea kavae, upendeze, afu mimi nitakufurahisha.
Hakika wewe ni mume bora sana kwangu.
Kupenda, I love you. Kupenda, I love you. Kupenda, I love you. Kupenda, I love you. I love you. I love you. I love you.
Ah, njoo basi hapa nyumbani mara moja, kuna nani kidogo uondoke naye hapa. Hapana, sitaki mabodaboda wengine kwa sababu mambo mengi, ndio maana nimekuita wewe mdogo wangu hapa. Unajua watu wanampenda mchola chola.
Basi sawa, haina shida basi. Mimi ndo natoka maskani hapa niangalie hapo jioni chap chap. Nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi mchana wote huu?
Chapu blaza, nakuja hapo.
Na unaenda wapi?
Ah, mke wangu. Ni kazi zangu kila siku.
Una uhakika?
Sasa mimi nimeanza kutania lini? Niko serious. Wewe ni mteja tu hapa na emergency, ndio maana naenda kufanikisha jambo lake. Kwa hiyo chap tu narudi.
Lakini kazi zako wewe si ni za usiku?
Mama. Mimi mwanaume napambana muda wowote kwa ajili yako. Sawa? Afu hili ni swala dakika moja. Naenda chap narudi. Afu leo mama, nina njaa. So, nataka uniandalie chakula nile afu nile tena.